Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, hata Watanzania walipoulizwa kuhusu juu ya vyama vingi wakasema hapana. Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi ilisema ni lazima vyama vingi viwepo. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Sasa leo unasikia mtu anakuambia CCM ina lengo la kuua vyama. Sisi tumewachonga sisi wenyewe. Sisi wenyewe vinyago tumevichonga, leo vinamtisha nani? Sisi tatizo la vinyago tumechonga wenyewe. Wakati tunasema vyama hivi vipo, tulijua havitotutisha, havitotubabaisha, vitapiga kelele ambazo hazina madhara. Na kwa kweli kelele zao hazina madhara. Hivi mnavyomuona Magufuli, kelele za Zitto zitatuzuia kuendelea sisi? Mnavyokiona chama hiki, kelele za Mbowe zitatutoa kwenye reli sisi? Unajua ndoto zingine jamani, muwe mnaota mmelala. Hawa wanaota wamekaa kwenye viti kabisa. Hawa wanaota wameketi. Sisi wenyewe ndio tukupe haki ya kidemokrasia, chama chako kiwepo. Halafu unakuja unatuambia chama hiki wanataka watuue. Tungewaueni mwanzo vya vyama vyenu. Wakati wa Tanzania walipokataa kwenye kura yao ya maoni kwamba hawataki vyama vingi, bunge na halmashauri kuu ya taifa wangeungana na kusema jamani, Watanzania hawataki. Lakini sisi sema hapana, Watanzania wanasema hapana, lakini vyama vingi ni muhimu kwa sababu fikra ndio zinasaidia kuwa na mipango mizuri. Tuwe na utofauti wa fikra utakaotusaidia kujenga nchi huru, nchi bora yenye mipango ambayo inatekelezeka. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya demokrasia, tunazungumzia kazi iliyofanywa vizuri na Chama cha Mapinduzi. Freedom of expression. Leo watu wanazungumza. Nasikia mtu mmoja, mimi sipendi tabia ya kutaja watu kuwapa umaarufu wasiostahili. Mtu mmoja anasema nimekuja kusemea huku kwa sababu kule tunabanwa. Nikasema hivi huyu anatumia akili zake ama kakopa akili za mtu? Wamesema kwa nini wewe umeamua kuja? Sasa mimi nimekuja kusemea huku kwa sababu kule kwetu hatuko huru, hatuwezi kusema. Wakati mtu huyo kwa rekodi ndani ya miezi miwili iliyopita amefanya press conference 7. Si mnaelewa vizuri? Na hizo press conference amezifanyia wapi? Tanzania. Tarehe 1 ya mwezi wa kwanza kafanya. Anawatakia heri wanachama wake, akawaeleza na mipango yake, akaeleza namna alivyojipanga kukabiliana na Magufuli, na hakukamatwa, hakushtakiwa. Lakini kapata nafasi, kaenda ughaibuni huko, anaulizwa kwa nini hukusemea nyumbani? Sasa kule tunabanwa. Hata kuwafanya Watanzania wajinga hivi. Nataka niwaambieni, na leo nasemea Arusha hapa, wapinzani wa nchi hii tunawadekeza sana. Wapinzani wa nchi hii tunawadekeza sana. Na mtoto ukimdekeza atakojoa kwenye kikombe cha kahawa. Nataka niwaambieni, tunawadekeza sana hawa. Tunawadekeza. Na sisi vijana hatuwezi kukubali watu hawa waendelee kudekezwa. Madhara ya kudekezwa ni makubwa, watagharimu taifa hili. Mtu yuko tayari kutengeneza uongo ili tu nchi ivurugike, mshikamano uondoke. Na watu wanadhani eti hiyo ndio demokrasia. My brothers, unlimited freedom is slavery. Uhuru usiokuwa na mipaka ni utumwa. Kanisa linaweza likawa na kwaya, lakini kwaya haiwezi kuimba mwanzo wa misa mpaka mwisho. Kuna muda wa kwaya na kuna muda wa neno. CCM oye! Vijana oye! Hatuwezi tu tukawa ni watu ambao demokrasia. Kwa hiyo kama ni demokrasia ndio mnasema asubuhi kutoa mara tatu kama dawa ya malaria, haiwezekani. Ya watu wanasema bwana, unajua dini vitu vya kipumbavu namna hii. Juzi mtu mmoja anasema hizi hela kwanza zinatoka mwaka wa uchaguzi, huu mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo because it's an electoral year, Watanzania hawatakiwi kupata chochote popote. Kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi, tusipeleke madawa hospitalini. This is not just nonsense, it's a very big fat nonsense. Very big fat nonsense. Kwa sababu Watanzania hawa wako kwenye mwaka wa uchaguzi, tusijenge barabara. Ndio logic yake. Wamama wajawazito tusiwahudumie, akija pale na mimba yako, mama subiri bwana, mwaka wa uchaguzi huu. Tuache hata kufanya kazi ya usamaria. Ukikutana na mtu anahitaji huduma barabarani, ni mlemavu, unamwambia ningekusaidia lakini bwana yule mwepesi kule kasema mwaka wa uchaguzi huu.
Mwambie jirani yako, huu ni upumbavu. Hakuna jina lingine la vitu hivi, ni upumbavu. Na sisi vijana ndio kuzuia upumbavu huu. Halafu mtu anayefanya hivi vitu yote anaenda hotelini na watu tunamuona, na anakula, analala, anaamka asubuhi, kesho anaamka tena, anaenda. Halafu vijana wapo tu hawana madhara eti. Halafu vijana hawa anaingia sokoni, anahemea, toka. Anapanda ndege, unakaa naye kwenye siti, uonyeshe hata vurugu zenye yaani vijana, inawezekanaje?
Wanadekeshwa tu.
Tunawadekeza sana.
Asante baba, asante mwanangu, Mungu akuweke baba.
Tunawadekeza sana. Mbona yeye posho zake anapokea mwaka wa uchaguzi? Hajakataa posho zake. Mheshimiwa Spika, mimi hizi mwaka wa uchaguzi huu sipokei posho mimi mwaka wa uchaguzi. Mbona anapokea? Nasubiri nione kwenye kiinua mgongo. Si ni mwaka wa uchaguzi bwana? Sasa ngoja tuwasubiri ambao hawapokei kiinua mgongo mwaka wa uchaguzi. This is very cheap politics. Siasa nyepesi sana. Alafu who are we doing it for? Tunafanya kwa ajili ya nani? Hela hizi zisiende sababu vyuo vyote hivi wanataka kupewa pesa vya CCM. Uongo mkubwa. Vyuo gani sisi? Tunamiliki chuo gani cha maendeleo sisi? Alafu ni serikali gani inayopeleka ruzuku ya serikali kwenye chuo cha chama? Kabisa ushawahi kuona unakuwa ni serikali local government? Umewahi kuona? Hata kwenye vikundi tu kikibainika kikundi ni cha chama hakipewi fedha. Sheria iko very specific. Hata kuwafanya Watanzania wote hawakusoma, aliyesoma ni yeye tu. Tukiendelea kuwavumilia hawa wanasiasa roporopo, nchi yetu itapata matatizo. Nataka niwahakikishie. Na wanaenda kwenye vyombo vyao vile vyombo dada, kienda wanaulizwa wao tu, serikali haiulizwi, nani haulizwi, strategically, ili wasikilizwe wao tu. Lakini huo uhuru wa kujieleza wanaosema haupo, na hiyo demokrasia ambayo haipo, lakini wanajua walichaguliwa, si walichaguliwa kiimla au waliteuliwa, nobody knows. Yote ni matunda ya Chama cha Mapinduzi. Miaka 43 hii tunayoisherehekea leo ndio ilituletea demokrasia inayowalingiza wakina Zitto, wakina Mbowe, ni matunda ya demokrasia hii. CCM tungekuwa hatutaki vyama vingi bungeni, sisi ni majority, tulikuwa na uwezo wa kupeleka hoja ya kufuta vyama vingi na wala hamna wa kutuzuia. Mbona bajeti tunapitisha na hatujawahi kupigwa mawe kwa kupitia bajeti? Ulishasikia bajeti sio wanasemaga hapana, sisi tunasema ndio. Ni lini tuwe kupigwa mawe kusema ndio? Mnaufuja ustaarabu wetu. Wana CCM tumekuwa wastaarabu sana. Hawa watu ni wahovyo, wahovyo kabisa. Wahovyo. Au nyinyi mnaona ni wastaarabu hawa? Mwambie jirani yako wahovyo. Ovyo kabisa. Kwa hiyo tunapoadhimisha miaka 43, ni miaka 43 ya kutathmini ni kwa kiwango gani sisi kama chama tumeendelea kuimarisha misingi ya demokrasia, misingi ya uhuru wa kujieleza, misingi ya vyombo vya habari, misingi ya uhuru wa watu wetu, ili kwa misingi hiyo tuseme kweli chama chetu kimeadhimisha miaka 43 kwa mafanikio makubwa. Na mjipigie makofi kwa kazi hii nzuri inayofanya. Ndugu zangu, tunaposherehekea miaka 43 leo, chama chetu cha Mapinduzi kimeendelea kuheshimu katiba ya nchi yetu. Hakuna siku tumemsikia rais amevunja katiba. Hakuna siku tumesikia serikali yetu inavunja katiba, inasema kuanzia leo hiki hapana, katiba inakwenda likizo, tutaendesha mambo kwa hapana. Miaka yote yote 43 ya chama chetu kuwa madarakani na kuwepo katika siasa za nchi hii, tumeendelea kuiheshimu katiba yetu na kuwapa uhuru wa Tanzania kufanya kila jambo ambalo ni la haki na fursa kwa ajili ya kujenga taifa letu. Lakini katika kipindi chote cha miaka 43 sisi wote ni mashahidi. Chama chetu kwa kusimamia serikali tumeendelea kupitisha bajeti ambazo zinatekelezeka. Chama chetu tumeweza kuendelea kutunga sera zinazotekelezeka. Na chama chetu kimeendelea kuleta ilani bora ambayo imechaguliwa na Watanzania tangu mwaka 95. Tulipoingia mwaka wa kwanza wa vyama vingi, wa uchaguzi wa vyama vingi hapa nchini 95 ni CCM, 20 CCM, 25 CCM, 20 na ngapi ile CCM, na 2020 ni CCM. Na hakuna mchawi kwenye hili ndugu zangu. Sisi hatushiki. Unajua hata sisi saa nyingine tunataka washindwe, lakini tunashindwa. Tunajikuta tu Watanzania wametuchagua. Yaani si Watanzania wanatupenda mno Watanzania hawa. Hivi hawa Watanzania Wanaishije bila CCM? Hebu jiulize, wanaishije bila CCM? Mtanzania anatoka nyumbani anafika kwenye boksi la kura, anatamani atunyime hivi, anasema lakini nchi hii bila CCM jamani, hapana. Kura kwa CCM. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Akiwaza maneno wanayoyasema wakiwa hawana madaraka, anapata mashaka akiwapa madaraka. Akiwaza matendo wanayoyafanya nje ya madaraka, anaogopa kuwapa kura wasiingie kwenye madaraka. Mtu ambaye anaweza kuchuuza heshima ya nchi yake ashindwe kuiuza akiwa amekaa kwenye nafasi ya madaraka ndani ya nchi yake. Usaliti umekuwa ndio uzalendo wa upinzani. Mtu anaogopa kusema hoja yake mbele ya wabunge wenzake wa Tanzania wenzake, anakwenda kusema kwenye korido la wazungu waliomlipia hoteli na ndege ya kuja na kurudi. Alafu akija hapa anataka apokelewe mzalendo. Na ile rangi kwa kweli wanaidhalilisha sana. Unajua rangi ya zambarau ni rangi ya heshima. Wanaidhalilisha sana. Kungekuwa na hiari tungebadilisheni rangi.